Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa bal lajju fi utuwin wa nufur. Au ni nani nyinyi mnategemea anaweza kukupeni riziki ikiwa Allah atazuia riziki zake? Pia maneno yanatisha. Amman hadha alladhi yarzuqukum, au ni nani nyie anayeweza kukupeni chakula riziki, in amsaka rizqa, ikiwa Allah atazuia riziki zake. Aiambie ardhi, kuanzia leo sitaki uoteshe chochote. Wewe unafikiri ukichomeka mche wako ardhini utakuja? Baada ya wiki mbili nyote mmekufa kwa njaa, vilivyopo vimekufa, mkipanda vingine havioti. Ile ardhi iliyopewa tabia ya kuwa na tabia ya kuhuisha, kuvipa vitu hai, mwenyewe aliyeiumba aiondolee tu hiyo tabia, ibakie ni udongo udongo tu, ardhi ardhi tu. Aseme sitaki itoke riziki yoyote hapa. Yeye mwenyewe kazuia riziki zake. Hasa hapo wale wasema Mungu hakuna, Mungu hakuna, anayeyafanya hayo mambo kukufanyieni kila siku, halafu mnasema hayupo. Akihamaki aseme sasa basi vyangu mie nazuia, atoe hewa yake hapa iwe haipo, akuachieni nyie mtengeneze yenu viwandani, mununue kwenye mitungi ya gesi kama gesi ya kupikia, mwende kwenye ofisi. Wengine mtakufa njaa, mtakufa na kukosa hewa, mtakufa kukosa maji. Lugha zinatisha kwa mwenye kuzifahamu, maana anajieleza kwetu kwa vitu alivyomiliki mwenyewe, na nyinyi mnatambua kuwa yeye ndo aliyevimiliki. Akiviondoa je, itakuwaje? Maji ayaondolee tabia yake ile ya upthrust, water density, iwe haiwezi kueleza chochote juu yake, meli haiendi. Mtafanyaje? Mtairejesha nyie? Na hewa aiondolee tabia yake ya kuwa kiweze kitu kupita juu yake, hakuna chochote kitakachoruka. Nyinyi mtafanyaje kuirejeshea uwezo wake? Bado mnakataa Mungu hakuna kwa vigezo kama hivyo? Nyinyi mnategemea riziki, siku moja amke kahamaki aseme kazuia riziki zake. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, nani atakayekuleteeni ardhini riziki nyinyi wanadamu ikiwa Allah atazuia riziki zake? Bal laju fi utuwin wa nufur. Lakini pamoja na mifano yote hii wamezama, wako katika kushupalia tu, katika jeuri na ukaidi. Wakaidi wanadamu na jeuri imewazidi kiwango. Yaarifuna ni'matallahi, wallahi neema za Allah wanazijua. Thumma yunkirunaha, halafu wanazikana kwa makusudi, jeuri tu basi. Innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu dhulma yake imepindukia kiwango cha kudhulumu nafsi yake. Maana hamdhulumu Mungu muumbaji, dhulma yake kwa kujidhulumu mwenyewe nafsi yake imepindukia kiwango. Kafarun, mwanadamu kaenda katika kiwango cha juu cha kupinga, cha kukufuru. Ye kaamua tu anapokuwa kafiri, basi kaamua atetee tu sera yake ya ukafiri, pamoja na vielelezo vyote vya hai anavyopewa, vielelezo vya tabia ya kimaumbile anavyovielewa, bado anashupalia yale yale anayoyapenda mwenyewe, hakubaliani na ukweli, hataki kusalim amri. Kwa hiyo Allah hivi ndo alivyojieleza. Awalam yarau ila tairi fawqahum, kwani watu hawamwangalii ndege anaporuka juu yao? Safatin wa yakbidhna, anakunjua mbawa, anakunja mbawa, anakunjua mbawa, anakunja mbawa, yuko angani anaenda na safari zake. Bukhari 5:20, kwa wepesi kabisa na uhakika. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayewazuia ndege juu angani isipokuwa Rahmani mwenyewe ndo kawazuia. Kwa hiyo Rahmani ndiye anayewazuia ndege wale, anayezuia na ndege zetu tunazotengeneza, akazuia na meli zetu kwenye maji. Yeye ndo anazuia. Akisema aondoe kitu kidogo tu, hakuna kitakachopita kwenye anga wala kwenye maji.